Hawa wapuuzi wamekimbia, ila jambo zuri, huyu mama ni mgonjwa, ndio maana ameshindwa kukimbia naye. Kwa hiyo sasa muue huyu mama.
Aquino, are you there?
Unataka nini?
Nataka nikusaidie.
Sihitaji msaada wako, nitajisaidia mwenyewe.
Okay. Utapiga baada ya dakika 2. Upige kwenye namba hii hii.
Siwezi kukupigia.
Sawa, ngoja tuone. Zima hiyo location. Oh, umekuwa mwaminifu sana. Umepiga baada ya dakika 2 kama nilivyokuambia.
Niambie mama yuko wapi?
Kwa leo sitakwambia chochote kuhusu mama. Ila nataka nikukutanishe na watu waliokuchezea huu mchezo mchafu.
Wewe uko wapi?
Punguza jazba, Mr. Aquino.
Listen, namhitaji huyo mama, namhitaji sana.
Kwa leo siwezi kukutanisha na huyu mama, ila nitakukutanisha na wabaya wako kwanza, alafu baadaye nitakukutanisha na huyu mama.
Okay, niko tayari.
Nitakutumia location uje mahali, kisha watu watakaokuja hao ndo wamekutengenezea kesi na ndo walomzuru mama mkwe wako.
Sawa, nipo tayari.
Okay, nakutumia location. Hakikisha unafika kabla nusu saa.
Okay, tuma.
Kazi zako kwa sasa ni mbili.
Ipi na ipi?
Kazi ya kwanza, ikifika saa 9:30 watumie ujumbe hawa wapuuzi wenzio, kisha waambie simu ilizima chaji. Na kazi ya pili, mbebe huyu mama kisha muhamishe chumba cha mbele kushoto.
Sawa sawa.
Ukifanya kinyume na maagizo yangu, basi kesho video zako utazikuta zimesambaa kama njugu mtandaoni. Kesho kutwa utavuliwa gwanda na kutupwa rumande. Alafu baada ya siku 14 utakuwa mahakamani unapambana na kesi ambayo huwezi kushinda.
Nakuahidi sitokuangusha.
Kwa heri, hakikisha unafuata maagizo.
Have dialed is unreachable. Please try.
Najua Mungu unaona maisha ninayoyaishi, tena ninaamini yeah, ipo siku nitapata amani. Ah,
Nani atanipenda na ubaya wote?
oh, oh, Na ubaya,
Nani atanijali?
Tabia zangu mbaya,
Nani atanipenda na ubaya wote?
Na ubaya,
Nani atanijali?
Tena nani atanipenda? Oh, na ubaya
Atanipenda wote? Nani atanijali?
Wa mwanangu ili dili mwanangu ili.
Mwanangu na kama kuna hela hapo eh.
Si mwanangu hii tumsakanye kokote alipo, tukimpata mwanangu dili shatoboa mwanangu.
Ah, nipo hivyo kabisa tuondoke na bango.
Chukua bango. Baridi mwanangu.
Najua Mungu unaona maisha ninayoyaishi, tena ninaamini yeah.
Master. Nimegeuka kuwa adui yenu kiasi cha kunisababishia matatizo makubwa namna hii. Na kama mlikuwa mna shida na mimi, mbona nyumbani kwangu mnapajua? Kwa nini msingekuja nyumbani kwangu na kunidhuru mimi kama mimi? Kwa nini mnafikia stage ya kuangamiza wengine, kuwasababishia matatizo watu wengine ambao hawahusiki na mimi, kama shida yenu ilikuwa ni mimi? Mgana, kwenye ile mission ya mwaka jana ulipopigwa risasi, kila mmoja alikuacha nyuma, lakini mimi sikukuacha nyuma, nikakubeba mgongoni kwangu. Nilikuwa tayari kufa, lakini sio kukuacha wewe nyuma ukamatwe na ukafie gerezani. Hata wewe mwenyewe ulisii sana nikuache, ukiamini kwamba utakufa, lakini bado mimi sikukuacha nyuma, nikakubeba na kuondoka na wewe, na hadi leo uko salama. Skoba, mama yako mzazi alipougua alikosekana mtu wa kumuongezea damu kwa sababu tulikuwa hatuna pesa. Nikaandaa tukio, tukafanya tukio kwa lengo la kupata pesa za kumtibia mama yako. Yes, tulifanikiwa katika ile tukio na tukapata pesa, ila tulikosa damu inayouzwa. Leo hii nimesimama mbele yako naongea maneno haya, mama yako yuko hai huku akiwa na damu yangu katika mwili wake, lakini mtoto wake umeamua kufanya haya kama malipo ya kile nilichokifanya kwa mama yako mzazi. Unaamua kushiriki kunilipia haya. Joka, nilikuwa nanyi bega kwa bega kwenye matukio mbalimbali. Tumeleta majeraha ya mwili na nafsi, tumezulumu mali za watu, tumeleta misiba katika familia za watu. Huu ulikuwa ndo wakati wa kutibu baadhi ya nafsi ambazo tuliziumiza, lakini ninyi mmechagua kuniumiza mimi. It's fine.
Master, wewe umekuwa ni wanted kwa sasa. Unatafutwa kila kona na polisi. Hivyo basi, naamini ukikamatwa utatutaja sisi wote. Kwa hiyo utatuia radhi kwa hilo. Hatuna budi kukuangamiza. Mgana, naomba utoke hapo.
Mmenianza sasa, subirieni majibu yangu na itajulikana nani ni master.
Najua Mungu unaona maisha ninayoyaishi, tena ninaamini ipo siku nitapata amani.
Nani atanipenda na ubaya wote, nani atanijali
Oh, na ubaya, tabia zangu mbaya.
Nani
Za saizi kaka.
Salamu. Kwema.
Ah, kwema ndugu yangu. Samahani kaka. Naomba unikopeshe maji ya shilingi 500, alafu jioni au kesho asubuhi na kupitishia pesa yako.
Dante, unajua unazingua sana babu. Umesahau kama nakudai? Alafu mimi nikajua umekuja kulipa deni, kumbe umekuja tena kuongezea deni.
Kaka, najua kama unanidai, lakini naomba unijumlishie deni, unipatie maji ya shilingi 500 maana nimechoka sana, nimechoka sana na kiu imenibana.
Ndio unavyoongeaga wewe. Sasa nakwambiaje, sikutaki dukani kwangu, toka.
Lakini
Oa, toka dukani kwangu.
ungenisikiliza.
Nitakujazia hizi sasa hivi.
Naomba maji ninywe maana leo nimechoka sana, nimetembea.
He? Sasa maji mimi nishanywa.
Nipe tu hivyo hivyo. Unafikiri mate anaua basi mamangu? Wewe nipe tu.
Vipi? Mbona mmechelewa?
Wewe acha tu master.
Kuna nini kimetokea?
Roba, niambie, kuna nini kimetokea?
Master Queen alikuwepo huko.
What?
Umetoka wapi kwanza?
Wewe acha tu. Nimetoka kubandika makaratasi mitaani huko. Sasa hivi unaambiwa jamaa kawadili. Anatafutwa kama dhahabu.
Wewe ndio ulipewa kazi ya kubandika kwa mitaani?
Hapana. Polisi wenyewe walisema atabandika. Ndio nimeona kama wanachelewa. Nikaenda kuwaomba niingilie mimi mwenyewe ili swala kati, ili nibandike tu mtaani. Wakaniruhusu nibandike. Sasa ninapokuambia, hapa nimetoka Buguruni, nikaenda Tazara, nikaingia Gongo la Mboto. Ile Gongo la Mboto yote ile nimebandika kila sehemu, nabandika bandika tu. Ndio nafika hapa muda huu.
Kubwa.
Mimi nilikuwa nakwambia Maziku Wali ndio yeye. Wewe ukauniamini. Sasa ndio ishathibitishwa tayari kwa Maziku Wali ndio yeye mwenyewe, na ushahidi nimepeleka mimi mwenyewe polisi.
Ila wewe unapenda eka eka.
Sio eka eka. Nampenda sana Zebuu. Huyu jambazi alikuja tu kuingilia mapenzi yetu kati.
Sasa hata kama ukikaa na Zebuu utamlisha nini ndugu yangu? Ikiwa fungu la dagaa tu unakuja kukopa hapa.
Mapenzi sio pesa Nora. Mapenzi ni hisia tu, inatosha.
Sawa, mapenzi sio pesa. Ila ikikosekana tu yanapungua.
Bana, tutajuaga namna ya kuishi. By the way, naomba unikopeshe fungu moja ya dagaa kwa ajili ya jioni. Maana leo nimezuura sana.
Huo muda uliotumia kuzuura, ungetafuta kazi upate pesa uje kununua dagaa. Hebu toka hapa.
Wewe Nora, ndio unanifukuza kama unijui?
Toka bwana, mimi sitaki urafiki kwenye biashara yangu.
Sawa. Ila ungenisikiliza hata kidogo. Da. Shem, naenda kweli hivyo?
Nenda bwana. Kuna watu wana mioyo ya ajabu.
Je, wewe ni mpenzi wa kuingia mitandao ya kijamii kama Facebook, WhatsApp, Instagram na YouTube, lakini kila ukiperuzi bando linawahi kuisha? Sasa solution hili hapa.
Chris Bando, bei Kitonga. Ukiwa na laini ya Halotel basi usihangaike tena kuhusu bando. Mtafute Chris Bando kwa bei Kitonga, unapata majibi kibao.
Yes, ni kuanzia shilingi 11,000 na kuendelea, unapata GBs nyingi za kutosha.
Sasa cha kufanya, fanya hivi, mtafute katika namba hizi hapa zifuatazo.
Chris Bando ana namba 4, lakini mimi nitakutajia mbili tu, ni 0615 75 43 03 au 0785 73 63 61.
Kumbuka, Chris Bando anapokea pesa kwa lipa namba, na unapomtumia pesa yako, chukua ule muamala wa pesa uliyotuma, tafuta namba moja katika namba 4 zilizoorodheshwa hapa chini, kisha mtumie muamala wa bando ulilolituma, atakuunga tu. Chris Bando ni mmoja, na unapomtumia pesa jina lije Christopher Luoga.
Sisi tunamwamini Chris Bando, wewe kwa nini usimwamini? Chris Bando, bei Kitonga.
Najua Mungu unaona maisha ninayoyaishi, tena ninaamini ipo siku nitapata amani.
Pole sana Aquino, na hongera kwa kutambua wabaya wako.
Mama yuko wapi?
Yupo salama kabisa na kwa sasa yupo chini ya uangalizi wa daktari maalum.
Nitumie uthibitisho kwanza.
Okay, nakutumia hapo. Alafu kesho nitakupigia nikupe maelekezo fulani.
Okay.
Kama mapenzi ni hivi, ukae mbali nami. Nilijua ndoa ni raha, kitu cha thamani, kumbe kizaazaa, hakuna amani. Vita kila siku hatuelewani, ugomvi mpaka kwa majirani, haijulikani mwanaume nani mwanamke nani, wote wako sawa.
Bad boy, bad boy, bad boy.
Hapa kesho napita mitaa Kigogo, naunganisha mpaka Keko. Keko Njapanda kwa Mwinyi, Abiola kwa Makibonge, Buza, na kuja kutobolea Kitunda.
Bosi, umepita wapi wakati nilifunga geti?
Kasongo, uko sawa?
Mimi niko poa. Ila niambie bosi, kuna nini kwani? Maana mapolisi hawaishi kila siku kuja hapa kukutafuta na kila wakija ni kibao kwa mlinzi.
Usijali Kasongo, ni sio mambo makubwa, ni kesi ndogo sana. Kasongo, ni sio mambo.
Yaani nitavyobandika kwa fujo ya makaratasi. Mbona mpaka akamatwe? Acheza na Dante nini huyu?
Alo Dante.
Yes, niambie.
Aquino amekuja.
We. Basi acha mimi niwape taarifa polisi. Sasa hivi tuje tumkamate.
Sawa sawa.
Usijali, kuwa na amani, na wakati mwingine kama watakuja wakaribishe.
Wakaribishe? Sawa.
Umeniletea talaka yangu au?
Baada ya kunisikiliza hapa, nitakupatia talaka yako, usijali. Ila kwa sasa wewe nisikilize.
Zungumza haraka haraka. Sijui nikuite Maziku ali Maziku au Aquino, whatever, I don't care. Zungumza.
Najua wewe ndio chanzo cha mimi kutafutwa, mke wangu. Najua kila kitu. Najua unawasiliana na Dante ama yeyote yule, na lengo lako ni kushuhudia mimi nikiishia gerezani. Na yote haya unafanya ili kuipata talaka yako kihalali. Uko sawa mke wangu, uko sawa kabisa. Ila kabla sijafutika katika uso wa dunia, ningependa ufahamu haya yafuatayo.
Ndani ya hii bahasha hakuna taraka kama jinsi ambavyo ulidhani, isipokuwa ndani ya hii bahasha kuna diary, na katika hii diary nimeandika kila tukio langu baya nililolifanya na kila tarehe niliyofanya hilo tukio na mipango yangu yote ovu nimeandika katika hii diary, kiasi kwamba ukiwakabidhi polisi hii, mimi napotea mazima kama jinsi ambavyo ulikuwa unataka. Lakini ukifungua hii diary utagundua kwamba tarehe ya mwisho mimi kufanya tukio baya hadi leo hii ni jumla ya siku 120, nikiwa na maana ya kwamba tangu siku yetu ya ndoa hadi leo hii sijamuumiza mwanadamu yeyote kwa kukusudia. Nimekuwa Aquino mwenye huruma, nisiyependezwa na damu ya mtu kumwagika, nisiyependezwa na vilio vya watu. Mtu pekee ambaye namgasigasi na kumsumbua sumbua ni wewe pekee, Zebu wangu, hakuna mwingine yeyote. Chukua hii, huo ushahidi mwingine wote wa vitambulisho na mambo mengine yote, mimi nitaweza kujitetea na nitatoka katika hili janga, isipokuwa kupitia hii diary, Zebu, hakuna namna yoyote ambayo mimi naweza kujitetea. Matukio yangu yote machafu mabaya yapo humo, mke wangu. Tumia hii kuwapatia mapolisi ili nifungwe niangamie kama jinsi ambavyo natamani iwe. Najua unanichukia sana Zebu na kuniona kama mimi ni mtu mbaya sana, sawa, ila mara nyingi huwa namuomba Mungu kwa imani sana, na mara zote nazomuomba Mungu ananijibu kwamba wewe ndo mke wangu. Hivyo basi nitakaa hapa, nitasubiri hapa. Kama ni milango ya gereza itafunguka kuanzia hapa. Mungu hakuniambia nikukimbie na kukuacha nyuma mke wangu, bali nitasubiri hatima yangu nikiwa na wewe.
Hapana Aquino, kimbia, maaskari wanakuja. Kimbia mume wangu, ondoka.
Kama mapenzi upofu ni bora nisikone. Kama mapenzi ni hivi ukae mbali nami. Kama mapenzi upofu ni bora nisikone.
Kama mapenzi ni hivi, ukae mbali nami. Nilijua ndoa ni raha, kitu cha thamani, kumbe kizaazaa, hakuna amani. Vita kila siku hatuelewani, ugomvi mpaka kwa majirani, haijulikani mwanaume nani mwanamke nani, wote wako sawa.